Mke of course hapa jijini Nairobi na watoto wawili, na kwa muda mrefu alikuwa anatafuta namna jinsi ya kuweza huyu mke aende safiri angalau wakae pamoja kule. So kwa muda mrefu akapambana, akapambana, akatafuta njia na mbinu, akatengeneza makaratasi, mke akaenda. Unajua akiwa hapa Nairobi alikuwa amekaa karibu miaka 7 kwenye ndoa, lakini sasa walipofika, mke alipokanyaga hivi Marekani tu akakaa miezi chache kidogo kidogo, tabia yake ilikuja ka change kidogo kidogo, ndoa ikasambaratika. Ikawa sasa yeye hivi naposema naye mseji anajuta sana ni kwa nini alichukua mke wake akapeleka Marekani, kwa sababu hiyo ndoa iliharibika kabisa, they are no longer together. Mke sasa anafanya mambo yani mke hata alihama state nyingine Marekani. Hasa anasema kwamba yani anahisi ni kama amharibie, lakini anashangaa atafanyaje. So hebu nipe maoni yako kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. The funny thing is visa hivi vimetokea mara nyingi sana ambapo mke ama mume anampeleka mwenzake nje, labda mke alitangulia kwenda Marekani, anamvuta bwana, anakuja bwana na kwamba "Ah, ushanifikisha hapo, wewe utoshi mboga, you know you're not my type, mi na wewe hatuendani, I don't feel you anymore." Anatoka kwenye hiyo uhusiano,
Ni wakati wa swala kuu.
lakini anasema kwamba ana regret sana kumpatia mke wake nafasi ya kwenda Marekani, kwa sababu mke alipofika, that was the beginning of their problems. Ndoa hiyo ilisambaratika, aliona ikisambaratika mbele ya macho yake. Jamani, unampa mawaidha gani?
Ni wakati wa swala kuu.